Mimi sijawahi kuona RPC kama huyu jinsi anapofanya, ameshuka mpaka chini, anatusaidia sisi wananchi kwa kiasi hichi. Mimi sijawahi kuona namna hii.
Tunaomba serikali ione kwamba Katabazi ni hitaji letu wananchi wa mkoa wa Manyara, kwa sababu Katabazi hajakaa kipolisi. Katabazi amekaa kama raia, mwananchi wa kawaida. Akina mama wa mkoa wa Manyara, si tunampenda Katabazi abaki hapa, ijapokuwa fomu yake ya ajira inasema atafanya kazi popote, lakini tunaomba watutizame kwa jicho lingine kwamba tunaomba Katabazi abaki wapi? Mkoa wa Manyara. Ni mwanajamii na ni kiongozi.
Tukio hili linaweza kuwa la kwanza kushuhudiwa kutokea kuona wananchi wa kawaida kabisa kushindwa kuficha hisia zao kutokana na mambo waliofanyiwa na aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Manyara George Katabazi, mambo ambayo hayakuzoeleka kufanywa kabisa na jeshi la polisi. Kufuatia kuondoka kwa aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Manyara George Katabazi katika nafasi hiyo, hali hiyo imekuwa tofauti kwa wakazi wa Manyara, ambapo jambo hili halijawafurahisha hata kidogo, wengi wao wakiomba uongozi wa juu wa jeshi la polisi nchini kumbakisha kamanda huyo katika nafasi hiyo, kwani ni mengi mazuri aliyoyafanya katika uongozi wake, ikiwemo kupunguza uhalifu pamoja na jeshi la polisi kushuka mpaka chini kwa wananchi wa kawaida. Wananchi hawa wanamwelezea Katabazi kama kiongozi ambaye alikuwa na ushirikiano mkubwa na wananchi, ambapo ilikuwa rahisi zaidi kwao kumweleza hali ilivyo katika maeneo yao na kuwa rahisi zaidi kutanzua uhalifu na wahusika wanaofanya uhalifu kukamatwa kwa urahisi. Aidha, wanasema baadhi ya maeneo hivi sasa ni shwari kabisa kutokana na ushirikiano wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara ambalo liliongozwa na George Katabazi, na wananchi wengine wakikiri wazi kuwa ushirikiano huo haujawahi kutokea katika mkoa wa Manyara. Ni aghalabu kukuta vitu vya namna hii, ushirikiano baina ya wananchi na jeshi la polisi, hususan wananchi kutaka kamanda abaki katika eneo husika kwa lengo la kudumisha na kuboresha ulinzi na usalama. Charles TZA anatuletea taarifa hii baada ya kuzungumza na wananchi. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Naitwa Rashidi Simba, mkazi wa kijiji cha Magugu. Bwana, tumepata habari kwamba RPC wetu wa mkoa wa Manyara anahamishwa, na yani haitufurahi kwa sababu ni mtu ambaye ametupa msaada mkubwa sana katika kijiji chetu cha Magugu, hasa kata ya Magugu. Bwana RPC amefanya mambo makubwa sana katika kijiji hiki. Kwanza ametufanya sisi na maaskari tumekuwa watu wamoja, hakuna mtu anayemwogopa askari sasa hivi, kwa sababu alitupa utaratibu wote unaohusu kuhusu askari ni nani na wananchi ni nani na haki za mwananchi ni nini. Kwa hiyo sasa hivi kwa upande wa kituo chetu cha Magugu, ule utekelezaji wake umetusaidia sana. Zamani ilikuwa mtu akiingia hapo anakaa hata siku tatu mahabusu, hakuna hatua zinazochukuliwa, lakini baada ya yeye kuja kuzungumza, wananchi wameelewa na askari wameelewa. Yaani ukiingia tu ule muda ukifika, lazima kama ni kesi inafunguliwa au mambo yanakuwa yamemalizika. Lakini kama haitoshi, RPC wetu amekuwa karibu sana na wananchi, amefanya mambo makubwa sana. Haijawahi kutokea mtu yeyote yule afanye vitu kama hivi. Kwanza, kwa matukio mbalimbali RPC amekuwa karibu sana na wananchi wa Magugu. Kwa mfano, yakitokea binti amebakwa au mtu amebakwa au imetokea tukio gani, hatumi viongozi wengine, anakuja mwenyewe kuhakikisha kabisa anaongea na wananchi na ile familia anaongea nayo. Mfano, kumetokea matukio mbalimbali, alibakwa binti fulani hapa, naye ni kichwa chake kama sio sawasawa, lakini alifika mpaka nyumbani kwao na kuzungumza na familia na hata vile vile akawapa hata nani, yani kama vile kupooza, lakini kwa kweli ni mtu wa pekee. Lakini tukio lingine, RPC wetu, kuna kijana aliuawa bodaboda, alichinjwa, hakutuma mtu, alifika moja kwa moja kwenye eneo la tukio na ukafanyika mkutano mkubwa sana wananchi hapa Magugu pale kituo cha polisi, na akaenda akasalimia ile familia, akatoa rambirambi na akatuelesha wananchi nini maana ya amani, nini namna ya kuishi vizuri. Kwa hiyo kwa kweli, yani sisi kusikia kwamba huyu bwana anaondoka, tunaona kama vile sasa tunaachwa yatima, yani shida zinarudi pale pale. Lakini kama haitoshi, kuna binti alichinjwa kule sehemu moja inaitwa Kinyume, ambapo kulikuwa na daraja maji, unapita kwenye maji ndo unaingia, unavuka, unaenda sehemu upande wa pili. Kwa kweli RPC amefanya mambo makubwa sana.
Limejengwa daraja pale yenye thamani ya milioni 12, lakini pesa yote hiyo karibia milioni hizo 11 amezitoa yeye, wananchi tukachangia kama milioni 1 na. Kwa hiyo kwa kweli hakuna mtu wa mfano, kulikuwa hakuna daraja kabisa, lakini daraja limejengwa na sasa hivi wananchi wana amani, wamefurahia kabisa. Na kwa maana hiyo kwamba lile daraja lina maana kwamba kumbe askari ni mtu wa kawaida tu, anaweza kashirikiana na raia na wakafanya maendeleo, wakafanya ushirikiano. Na leo hii wananchi wa Magugu, hasa wakulima wa kule, kama vijiji vitatu, vitongoji kama vitano hivi, wanafaidi huduma ile. Kwa kweli RPC tunaposikia anaondoka tunasikia huzuni kabisa, kwamba tunaona kama vile tumeachwa yatima na tutapata huduma kama hiyo. Lakini kama haitoshi, ameandaa mashindano ya baskeli ili watu wakusanyike, atoe elimu kuhusu ulinzi na usalama na nini maana ya mtu kufanya uhalifu, kuzuia uhalifu, kuvuta bange, kunywa gongo, chemsha gongo. Amefanya mara mbili na watu wengi wamepata elimu, sasa hivi wanaelewa nini maana ya ulinzi na ushirikishwaji katika ulinzi. Kwa hiyo kwa kweli amefanya mambo makubwa sana. Kwanza watu wamefurahia burudani, lakini pili watu wamepata elimu, lakini tatu ametusogeza karibu na maaskari. Kwa kweli sijui maanake wameangalia nini, sisi hatuwezi kuzuia kwamba hatusemi kwamba asiondoke, lakini kama ikipendeza utaratibu huo, hebu wamwache hata kama mwaka huu watu ili waweze kuelimishwa, waelewe nini maana ya kiongozi na jeshi la polisi lina maana gani kwa wananchi. Ametutoa kwenye mambo mazito sana. Hali ilikuwa ni mbaya, askari na mwananchi hawaelewani. Ukiangalia huko mauaji yalikuwa mengi yanafanyika hivi, uhalifu, ukatili wa kijinsia ulikuwa mkubwa, lakini kutokana na kuelimisha wananchi ameendelea kuelimisha na umeendelea kupungua na umepungua, umbakia mdogo mdogo. Wizi kwa kushirikiana na maaskari, kwa kweli amejenga mahusiano makubwa sana na jeshi la polisi na wananchi, lakini vile vile amesaidia sana kupunguza uhalifu. Maoni yetu ni kwamba tu angeachwa angalau aendelee kumaliza hili jambo, kwa sababu kwetu huku kwa mkoa wa Manyara tunaongoza sisi kwa ukatili, na hasa hata kata yetu ya Magugu inaongoza. Sasa ametusaidia sana kwa kweli, sio kwetu Magugu tu, sehemu nyingi amesaidia kuhusu ukatili. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba abakie, kama inawezekana bwana, tunaomba wambakize.
Naitwa Hadija Hussein Hassani. Mimi ni mkazi wa mtaa wa Nyungu, ni mwanachama wa Manyara House of Talent. Katabazi sisi tunampenda kwa sababu yani hapo nyuma ulikuwa huaniki hata blanketi nje, unalikuta limeondoka, lakini kwa kazi yake nzuri Katabazi ametusaidia, na hata Kitintale ilikuwa inatema walevi wa mabangi wa nini wanakuja mitaa yetu ya Nyungu, sasa hivi hakuna. Sisi tunaomba serikali ione kwamba Katabazi ni hitaji letu wananchi wa mkoa wa Manyara, kwa sababu Katabazi hajakaa kipolisi. Katabazi amekaa kama raia mwananchi wa kawaida, na huduma hata akikukuta pale kituoni umesimama simama, anakuambia nini shida mama, sema shida yako. Unasema shida yako pale, na anaitwa askari mwingine, naomba ukae naye huyu sasa hivi nipate majibu, na unapata majibu. Leo wanatuondolea mtu mwema anayejua uchungu wa Manyara, anayejua nani jamii ya Manyara. Nini kinachomfanya wamuondoe? Tunaomba serikali popote wanaposikia sauti zetu, akina mama wa mkoa wa Manyara, si tunampenda Katabazi abaki hapa, ijapokuwa fomu yake ya ajira inasema atafanya kazi popote, lakini tunaomba watutizame kwa jicho lingine kwamba tunaomba Katabazi abaki wapi? Mkoa wa Manyara, ni mwanajamii na ni kiongozi. Maovu mengi Manyara yamepungua. Hata ukipeleka kesi ya ukatili pale kwa Katabazi, wakiona wanazungusha zungusha pale wilaya, akiipata yeye anaifanyia kazi haraka. Mambo ya ukatili, mambo ya ulevi, mambo ya madawa ya kulevya, tumefika mahali Kitintale pameheshimika na tumetuliza hata roho zetu baada ya Katabazi kuja hapa. Wakuu wa RPC wangapi wamekuja hapa? Walikuwa hawaiwezi Kitintale, lakini Katabazi ameiweza.
Naitwa Timtim, miongoni mwa watu ambao wamesikitishwa sana na taarifa za Ondoka RPC wa mkoa wa Manyara, RPC ambaye amejitahidi kuondoa tofauti kati za jeshi la polisi na wananchi, hasa kuwafanya wananchi kuwa marafiki wa polisi ili kutoa taarifa zote za uhalifu na kudhibitiwa kabla uhalifu haujafanyika. Ni RPC wachache sana, sio kwamba wengine ambaye wako kwenye mikoa mingine hawafanyi kazi inavyotakiwa. Wanafanya kazi inavyotakiwa, lakini RPC huyu ana maono ya pekee. Maono yake ni ya kipekee sana. Kama tukio lililotokea la taharuki ya mabomu la yule la watuhumiwa wale waliochinja yule binti aliyebakwa kule kinyume, ingekuwa ni RPC mwingine kungetokea umwagaji wa damu mkubwa kwenye kijiji hiki cha Magugu. Lakini mbeba maono huyu alikuja, alizungumza na wananchi vizuri, walielewana vizuri, taharuki ikapotea, amani ikapatikana na wahalifu wakapatikana. Unapozungumzia mkoa wa Manyara, una kasi ya kuenea kwa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Sasa kama ameshafanya haya mengine, hebu watupe angalau aendelee kubaki mwaka mmoja, aendelee kupambana na swala la ukatili kwa kina mama na watoto, hata wakina baba pia ambaye tunafanyiwa ukatili. RPC huyu amekuwa kiungo kikubwa. Kwa hiyo aendelee kubaki kwenye mkoa huu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunakuomba. Sio kwamba wengine hawajui kufanya kazi kama huyu, wanaweza kufanya kazi, lakini mtu bakishie huyu mtu angalau kwa mwaka mmoja tu au miwili mbele huko, aweze kumaliza swala la vitendo vya ukatili wa kijinsia kwenye mkoa huu wa Manyara. Ni taarifa zinafahamika kwamba mkoa huu ni miongoni mwa mikoa inayoongoza kwa ukatili. Ameshaanza hiyo kazi, hebu mwacha imalizie kabisa. Ameshaanzisha vikundi mbalimbali vya kijamii kwa ajili ya kuhamasisha uondoaji wa ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunakuomba sana IGP Camillus, we ni mtu wa kwetu, hebu muache huyu kijana endelee kupiga kazi huu mkoa wa Manyara. Ni kijana wa kwetu, anafaa. Tupe muda wake mchache tu amalizie vitendo vya ukatili vilivyobakia kwenye mkoa huu.
Mimi naitwa Athumani Mlala, ni mkazi wa Magugu Babati vijijini. Kuna habari nimezisikia zimenisikitisha sana, kwa sababu toka nimekuwa mimi ni kama mzao hapa sasa, japo sijazaliwa mkoa huu, lakini sijawahi kuona mheshimiwa kama huyu RPC, kwa sababu yametokea matukio mingi, alikuwa akishiriki nasi pamoja. Tulikuwa tujui nini maana ya askari jamii, yani tuseme sisi raia na polisi hatujui maana yake ni nini, lakini alitoa elimu akatufundisha sisi kama wananchi. Mimi sijasoma sheria, lakini kwa kupitia mheshimiwa yule alivyokuja hapa kijijini kwetu alitupa elimu tukawa tumeelewa. Leo tunafika hapa kituo cha polisi pale tunazijua haki zetu. Unaweza ukawa uko pale una mtu wako labda ana kesi, ukishatupewa kichwa cha habari, kwa sababu mheshimiwa alitoa elimu, unaweza ukamhoji leo mpaka askari, bana, kwa nini unaninyima dhamana? Lakini kwa sababu mheshimiwa alishatoa ile elimu, ukatakujibishana na askari ukawa umempa elimu kwa ufupi ile ulikuwa umepewa na mheshimiwa RPC, basi pale pale askari anakuambia bana, mtu wako alikuwa na shida hii na hii, una vigezo vya kumdhamini, utaratibu unafuatwa, unamdhamini. Na kama sio hivyo haitoshi, moja kwa moja basi kama ni kupelekwa mahakamani anapelekwa, sio kukaa tena lock up. Leo sisi hapa kijijini, hapa kijiji cha Magugu pamepoa, uhalifu, wizi umepungua. Hiyo yote ni kwa sababu mheshimiwa alikuwa anakuja anakaa pamoja na sisi na kutoa elimu, watu wote tumekuwa ni sawa, na ametufundisha namna ya kushiriki polisi na wananchi. Leo tumekuwa si ni best hapa kwa askari waliopo hapa Magugu. Haizi akatokea mtu mhalifu hapa sisi tukamwangalia. Tumekuwa ni best na tunafanya vizuri, tumekuwa tuna ushirikiano mzuri na polisi, yote kupitia mheshimiwa RPC huyu wa sasa ambaye yupo.
Jina langu naitwa Abdalla Richard Jacobo, kwa jina la usanii naitwa Dula Wadomo. Mimi ni mkazi wa Manyara na naishi Babati mjini. Namfahamu Kamanda Katabazi kwa kazi nzuri ambazo wanazifanya ndani ya mkoa wa Manyara kwa kipindi kichache ambazo ameingia ndani ya mkoa wa Manyara. Mkoa wa Manyara kulikuwa na vitendo vingi sana vya kihalifu, madawa ya kulevya, umeona, uonevu usiokuwa na sababu, ukatili wa kijinsia kama unavyoona mtoto alichinjwa pale Magugu Mapea, lakini bado alijenga daraja pale kwa kusapoti ili matukio yasiendelee. Lakini pia anasapoti vijana michezo. Tumeona uhalifu mbalimbali katika mitaa umepungua kwa asilimia kubwa. Katabazi amekuwa ni mtu wa mfano katika mkoa wetu kwa kufanya kazi nzuri na ni mtu poa, anampokea kila mtu. Lakini kimetuma sana kuona Katabazi anaondoka ndani ya mkoa wetu wa Manyara bila kujua ni kipi ambacho kinamsababisha aondoke ndani ya mkoa wa Manyara. Wakati bado wananchi tulikuwa tunamhitaji ili aendelee kutusaidia wana Manyara. Iko ni kikubwa sana, na sio mimi tu ambacho kinaniuma, kwa sababu na wengi ambao kinawauma. Ni mtu mwenye upendo sana. Kwa hiyo Katabazi sisi imetuuma sana, Tunaomba kama inawezekana Katabazi wangetuachia aendelee kubakia katika mkoa wa Manyara, kwa sababu si ni mtu muhimu na mkoa wetu ameuweza na ameuheshimisha, kwa sababu kuna matukio mengi yalikuwa yanafanyika. Ukiangalia kama mitaa ya Maisaka, Oysterbay, kulikuwa ni watu wanauza madawa ya kulevya, watu wanauza kama nyanya, watu wanakula mirungi, bangi, vijana walishaharibika, lakini amepambana kwa asilimia kubwa, vijana wametoka huko ni bangi, watu wanacheza mipira sasa hivi, kuna michezo anasupport vijana. Ukiangalia kila sekta yupo anasupport, na amekuwa ni mtu wa muhimu sana, amekuwa akisupport jamii. Kila nafasi ni Mungu anatoa, lakini bado sisi tunamhitaji Katabazi ndani ya mkoa wa Manyara. Lakini bado na yeye mwenyewe atakuwa na uhitaji wa kuwa labda Manyara, lakini yeye hana mamlaka, viongozi wao ndio wanachagua kwamba huyu atoke hapa aende fulani, huyu aende kule. Lakini yeye bado watu wa Manyara wanamhitaji na tunampenda sisi Katabazi, kwa sababu wengi waliokuja hapa hawajawahi kufanya kama anavyofanya yeye. Katabazi amefanya vitu vikubwa sana kusaidia watu, bima, umeona timu za mpira unavyoona ile timu ya polisi ile Queens inafanya vizuri, vijana na support. Hata sisi alituahidi atusupport, ametusaidi mpaka tumesajiliwa na mambo mengine yanaendelea vizuri. Umeona? Kwa hiyo sisi tunamkubali sana Katabazi. Umeona? Kutuondolea Katabazi ni bonde kubwa sana.
Kwa majina naitwa Philemon Jackson Mbogo, mwenyekiti wa kijiji cha Mapea. Kwa kweli mimi ni mwenyekiti ambaye tunashirikiana vizuri na RPC ambaye ni George Katabazi ambaye ni RPC wetu wa mkoa wa Manyara. RPC huyu RPC jinsi anapotusaidia sisi hapa, mimi niliona kama ni baba yetu wa mkoa sasa kwa ajili ya ulinzi wa mkoa. Sasa akiondolewa, mbona kama watu wazuri wakija hawachukui hata muda, wanaondolewa. Na huyu RPC ana nia njema na wananchi wa kwetu hapa, sasa inakaje? Mbona kama mimi nasononeka sana, naomba serikali imwache akaekae kidogo, hata mwaka moja, hata mwaka na nusu, hata miaka miwili, ili aweze kutusaidia, maanake anaendelea kutoa elimu nyingi sana. Wananchi wangu, ina maana hapa ninapoongea, wananchi wangu kweli wanasononeka, kwa sababu kweli jinsi alichokifanya, hata leo hii ninachoongea, alipoanzisha hizi timu za mpira, timu yangu ya Mapea iko Magugu, iko Babati, leo anacheza fainali ya mkoa. Kwa hiyo yeye ndio alitoa wazo na yeye ndio akaanzisha. Kwa kweli anatusaidia sana kwenye jamii. Mimi natamani serikali isikie kilio chetu sisi kata ya Magugu, tarafa ya Mbugwe, itusikilize kilio chetu kwa huyu RPC wa mkoa. Wangemwacha endelee kutuhudumia, kwa sababu akiondoka, mnaona kama atakuwa ameondoka na yale ambayo alikuwa anakusudia kutusaidia zaidi. Mbona kama sisi tutakuwa tumepata hasara kubwa kwenye hii tarafa yetu ya Mbugwe na kata ya Magugu pamoja na kijiji changu. Mbona kama kweli mimi mwenyewe nataabika, na muomba tu katika uhamisho wake wasikie kilio chetu ili waweze kumwacha acha kidogo ili aendelee kutusaidia saidia, maana hii kanda hii anajitahidi sana katika kazi zake za ulinzi katika RPC wa mkoa huu. Mimi sijawahi kuona RPC kama huyu jinsi anapofanya, ameshuka paka chini, anatusaidia sisi wananchi kwa kiasi hichi. Mimi sijawahi kuona namna hii. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kilio changu kama mwenyekiti wa kijiji, naomba wamwache akaekae angalau ili aweze kutusaidia sisi, na hii elimu anayeelimisha kwenye jamii basi asiondoke kwa masononeko, wamwache hata mwaka na nusu, hata miaka miwili, ili aweze yale aliyoyakusudia kutusaidia kwenye kata yetu na tarafa yetu na mkoa mzima kwa ujumla, ili aweze kutusaidia. Maana matukio mengi anayafuatilia na anaweka wazi na anatoa elimu. Mimi kama mwenyekiti wa kijiji nitakuwa nimesononeka kweli.